Naam.
Nilikuwa naomba unisaidie hela kidogo na shida. Kakaangu.
Kusaidia hela?
Eh.
Kama shilingi ngapi?
Kama 50,000 hivi.
Da. Hiyo hela mimi sina.
Una? Nisaidie kakaangu, unajua una hela ngumu kipindi hiki, lakini nimeona wewe ndo wa kunisaidia, nisaidie kakaangu.
Sawa. Na mimi ndo maana nimekwambia sina hela.
Sasa kakaangu, mimi nimeona nije kwako hivi, mimi niumbuke na wewe upo. Naomba unisaidie.
Da. Okay. Sasa sikiliza. Mimi nakuomba njoo nyumbani.
Nije nyumbani?
Eh.
Kwa hiyo nikija nyumbani utanipa hela?
Ah, mimi na wewe bwana.
Eh.
Utapata.
Mimi nitakuja kweli mwenzio.
Maneno mengi ya nini? Hilo halina tatizo. Mimi nishakwambia njoo nyumbani, si njoo nyumbani.
Sawa, basi mimi nitakuja.
Sawa sawa.
Haya.
Haina shida.
Shoga yangu. Nzuri na shida ya hela. Ila hapa nataka nikifanya niende kwa Tizo nikamnyenge nyenge, yani nikampetipeti nimalize mahaba yote. Ila nipatie tu hiyo hela.
Binti, unataka kwenda kwa Tizo kutafuta nini?
Nafuata hela, sio kama nafuata hela.
Kubwa. Nisikize nikwambie binti. Mimi mwenyewe nishai kwenda kwa Tizo mara kwa mara. Tena kila siku nilikuwa naenda, lakini kilichonikuta.
Sasa mbona kwani Tizo ana nini?
Wewe kama una shida na hela, bora ukutane naye njiani tu, lakini kwake ukienda jasho litakutoka.
Shoga. Kama unavyojua njiani ndio njiani. Shoga yangu mabao namaliza njiani mabao gani? Kila mtu wanapita, watu wanaenda wanarudi, mimi mabao nayamaliza wapi?
Mama. Habari ndio hiyo, mimi nishakwambia. Kama utataka kwenda wewe nenda.
Mimi juzi kama juzi langu shoga yangu nimeshinda kwake. Kanisindikiza vizuri, hajanifanya chochote. Leo hii amebadilika nini? Ameota mapembe Tizo.
Haya, na ubishi wako, ila mimi ndio nishakwambia. Wewe kama mbishi nenda, mimi sipo.
Haya, ushauri mwingine nao kidogo unakuwa na faida.
Tunapenda tunda kula.
Aka. Sasa tunda zenyewe mbichi.
Sasa ndio tunda.
Zipikwe.
Penda za kuiva.
Eh. Alafu mume wangu.
Naam.
Mdogo wako hivi umemtafutia dawa?
Akwambia na mwani.
Yaani hapa kijijini wanamsema vibaya kijiji kizima. Yaani mpaka wasichana ndio usiseme. Wanasema eti tunamlia hela zake tu.
Sasa kumlia hela zake vipi?
Sasa wewe usituelewe hapo ni nini?
Msema tu anamlia hela zake, anamlia hela zake.
Eh. Hivi mtu mara anakuambia anamlia hela yake wewe usielewe. Ina maana hapo hamna kitu, ndio maana anamlia hela zake.
Nyie tena. Yaani mtu mkimwomba 100 akiwapeni basi tena. Ishakuwa mnamtangazia vibaya.
Sasa unamaanisha nini? Kwa hiyo na mimi nimemuomba.
Aka. Sio wewe, mimi nimesema nyie manake wanawake tabia zenu.
Ah.
Eh.
Basi nimekuelewa.
Mke wangu. Unajua watu wanasema lisemalo lipo. Kama alipo
Lipo njiani laja.
inawezekana ikawa kweli au uvumi wetu hapa vijijini tukaa tushazoeana. Kwa sababu ukiona mtu anazungumza kitu inawezekana kwamba kuna mtu alihakikisha hilo au ule uvumi wetu tushazoeana vijijini hapa. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Hebu fanya mchunguze kwanza vizuri shemeji yako. Uhakikishe kwanza.
Mimi nitafanya hivyo kwa sababu unajua yule ni wa kwetu eh?
Eh.
Aibu yake ni aibu yetu.
Uhakika.
Yaani chochote kitakachosemekana au kitakachoendelea kibaya, hata sisi tunafedheheka.
Sana.
Niachie mimi.
Ndio maana nikakwambia hebu jitahidi kuwa naye karibu katika kipindi hiki ambacho watu hizi taarifa zinaenea. Hebu fanya uchunguzi kwanza kwa sababu wewe unamweza Tizo.
Na si unajua yule shemeji yangu
Eh.
nitamweka tu sawa.
Sawa.
Mpaka nijue yani. Ni kweli unamlea hela zake au
Ila sena sijakwambia ndo upitilize mipaka. Nimekwambia kuwa naye karibu kumwangalia.
Hamna bwana, acha hivyo.
Haya. Limeiva sana ile.
Mbona kama hivyo? Jana kupigia simu. Simu haipatikani au umenizimia?
Nisha kuzimia simu.
Utakuwa umenizimia.
Mimi sijakuzimia simu. Yaani mimi jana nimeshindwa kuja hapa, tatizo nilibana na kazi nyumbani. Alafu simu yangu imezima chaji. Yaani napeleka chaji naenda kufuata waje nichaji. Sasa mimi nafanyaje?
Okay, sawa, hamna shida. Alikuwa kwa bwana wako TIZO.
Bwana gani wakati mimi bwanangu wewe?
Si bwana wako TIZO wewe au nani yako?
Na wewe tena unaanza mambo yako.
Naogopa. Naogopa. TIZO bwana wako bwana, usinishike bwana.
Wewe.
Bwana wako TIZO, ndio maana jana ukanizimia simu. Si ulikuwa kwa TIZO?
Wewe TIZO unajua kwamba jogoo hapa ni mtungi. Mimi naenda kwa TIZO kufanya nini? Mbona nikosea?
Niko nakutania tu. Tega.
Taki.
Kwa ndo umekasirika sio?
Ndio nimekasirika.
Amna hapo mimi niko nakutania, nataka nikujue mchumba wangu unanunaje.
Kwa hiyo ukishanijua.
Si ndio hivyo?
Mimi sitaki. Wewe unapenda mimi ninune, niache ninune eti hivi.
Basi usinune basi na wewe njoo basi. Sogea. Unaona?
Au nikeli tena.
Ndio sikukeli tena. Sawa.
Dada, mimi natoka.
Nenda.
Naenda kwa TIZO.
Aya, kwa TIZO unaenda kutafuta nini?
Naenda kuchukua hela kutumia. Sasa kubwa ya nini? Wewe mbona unaendaga? Anakukataza gana?
Kwa hiyo siku hizi umekuwa mdogo wangu, si ndio? Wewe unamfahamu TIZO kweli wewe au unasema tu?
Namfahamu ndio maana naenda.
Nisikize mdogo wangu. TIZO siku hizi amebadilika tena sana, anafuga majini. Yaani usije ukaenda, utafanya kitu kibaya wewe.
TIZO kwa mwanga.
Mimi ndio nishakwambia. Sasa kama unajitia kimbelembele kwenda, wewe nenda.
Au dada ananiongopea.
Mimi nishakwambia kama unataka hiyo hela nenda. Njia hiyo nenda. Nenda kwa TIZO, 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 wewe unamfahamu TIZO wewe? Mtoto mdogo jeuri, unaambiwa dada yako unaifanya unajitia jeuri wewe.
Lakini dada wewe mbona unaendaga?
Sasa mimi na wewe utanifananisha? Nishakwambia kuna jini humo. Nenda.
Unaga lolote, yaani si ukoje wewe? Ah.
Wajitie jeuri umekuwa eh?
Ah, hata kama.
Haya mwana. TIZO, TIZO, TIZO.
Tazama tu anamjipigia mijicho mpaka wewe ananikopesha.
Nakuogopesha?
Nisikiliza Ashura. Mimi taarifa zako zote ninazo. Na hakuna hata kimoja ambacho unaweza kunificha wewe. Nimepata habari kwamba wewe unatembea na Tizo.
Mimi?
Ndiyo wewe, kumbe mimi naongea na nani hapa?
Hapana Masu. Mimi sitembei na Tizo.
Hivi Ashura, wewe unanifanya mimi mtoto mdogo? Unanifanya mimi sijui kitu. Mimi sijaanza kukujua leo wala jana. Sijui unanielewa?
Masu, nisikilize.
Hakuna cha Masu.
Sasa unisikilize, nisikilize basi kidogo. Hizo taarifa wewe kakupa nani? Mbona mimi sitembei na huyo Tizo?
Nisikilize. Kwa maumivu alivyonipata, maumivu ambayo yanijaa ndani ya moyo wangu, mimi sina mengi sana ya kuongea, ila kama umeamua kuwa na Tizo, kuwa na Tizo, na kama umeamua kuwa na mimi, basi kuwa na mimi.
Lakini Masu, hebu niambie, nani wewe kakwambia mimi?
Ashura, nikwambie nini? Nikwambie nini wewe, kwani hujui?
Nisikilize Masu, mpenzi wangu. Nisikilize basi. Nisikilize basi kidogo tu nisikilize. Mimi kwa Tizo naendaga, lakini sijai kufanya kitu chochote.
Ashura, hivi ulichokuwa nakataa ni kitu gani? Nisikize basi, ondoka, nenda kwa Tizo wako.
Mimi sitembei na Tizo.
Utembee na Tizo yule mtoto wa kike? Eh? Yule si mwanaume kama mimi? Wewe si mwanamke? Nisikilize, inuka, ondoka, nenda kwa Tizo wako.
Hamna Masu.
Ah ah.
Kweli mimi naendaga tu, lakini sijaifanya naye chochote, hakuna.
Sawa, unaendaga, lakini nimekwambia inuka, ondoka, nenda kwa huyo Tizo.
Usinifanyie hivyo Masu.
Nisikilize. Naomba usinitibue. Naomba inuka, nenda. Alafu mimi huyo Tizo nitakuja kujuana naye. Inuka.
Lakini mimi
Inuka mama.
Shoga yangu, mbona umekula hivyo? Unaenda wapi?
Watu na shida zetu. Wewe kaa barazani hapo jua litakuwakia. Naenda kwa Tizo shoga yangu, nina shida 5,000 alafu nasikia Tizo kauza madafu ana hela. Kwa ndo nataka niende.
Kwa Tizo mimi nakushauri hata usiende.
Kwa nini?
Wewe mchumba wa mtu.
Kwa kama mchumba wa mtu. Wewe mchumba wangu wenyewe anajua kwamba Tizo ana matatizo yake kama jina lake. Kwa ana pressure na mimi.
Tizo ana matatizo?
Ana matatizo kama jina lake.
Mimi najua Tizo hana matatizo. Sasa matatizo hayo kayapata wapi?
Tizo huyu unamjua mimi? Hilo balaa. Ndio kwanza nakusikia wewe.
Mimi sio tu nimejua, mimi nimejuaje? Yaani ninavyomsikia yule Tizo, ukienda jasho la pua litakutoka. Sio Tizo unamjua wewe. Tizo hana matatizo, ila wewe ndio utakuta matatizo.
Sasa unavyoniambia hivyo kama yaani unanifunga funga ili nisielewe. Au unamtaka wewe Tizo?
Bibi wewe, mimi tu nimekwambia. Nimekushauri. Lakini wewe unavyosema wewe Tizo huyo nenda.
Mbona unaongea unalopa kabla kunisupport shogangu, nenda ukirudi basi uje uniachie hata buku hapa. Unaniambia usiende. Sasa kumbe una maana gani? Sasa sikia nikwambie.
Tena muonzolomo mtoto wewe. Muonzolomo kweli kweli.
Bwana mimi naenda bwana, mimi maneno yako nishakuzoea. Mimi si nishakuzoea mzalamu kuongea ndo zako. Yaani wewe unapenda kuniwekea vipingamizi pingamizi mbele yangu. Kwangu mimi umefeli mama. Mimi sinaga mambo meusi kwenye mambo yangu.
Haya nenda.
Na habari ndio hiyo.
Utarudi kushoto kulia.
Kushoto kulia kama tupo shule. Wewe kapo hapo.
Yaani ninavyokuambia midude itakutia utaila hiyo. Hiyo itakutia uchizi hiyo. Tuliza izungu wazungu wazungu.
Kwa ina maana ulikuwa unaongea ulifikiri mimi sikusikie?
Eh?
Umenisikia mimi? Neno la mwisho nimesema nini?
Mimi nimekusikia neno la mwisho kuongea imirude sita na haribu si wazungu. Mimi nimekusikia sema nikupo na kuongea. Yaani niko na kuektia tu. Mimi najua sasa.
Sio hilo. Mimi nakwambiaje? Sio simu. Kuna neno ambalo nilitoka kuzungumza ndio nakwambia midude yako hiyo.
Si simu si mifoni.
Nika China.
Sasa ndio hivyo au?
Oh, nzungu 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 nzungu. Nzungu ni midude hiyo.
We Masu, Masu. Nini bwana? Mbona hivyo haraka haraka? Unatembea kwa spidi kweli utuone wanao.
Mwanangu kama gudulia.
Tizo unajua anachanganya sana akili yangu ujue Tizo. Kwanza mmemwona kapita hapa.
Kwa hiyo Tizo anachanganya akili yako au wewe akili yako imechanganyika na Tizo?
Tizo anachanganya akili yangu. Tizo unajua anatafuta waswama na mimi ujue.
Sasa yani mwanangu jiko cha kwanza unachekesha yani.
Tizo amefanyaje?
Yani
Nisikilize washikaji. Yaani Tizo hapa kakanyaga.
Tizo.
Yaani kakanyaga. Yaani kanifuruga akili yangu kabisa, yani kanifuruga, yani kanifuruga ile mbaya. Yaani live, yani Tizo kutembea na demu wangu Ashura.
Eh bwana, hebu subiri wangu amekita. Alipofika mara ya kwanza amesema oh, Tizo amefanyaje? Amemvuruga akili yake. Na mimi ninavyojua akili zipo kichwani. Na kama wewe Tizo amekuvuruga akili, atakupa kichwani kwako. Mara wewe sasa kamkanyaga tena. Kayakanyaga, kayakanyaga.
Sawa, sawa.
Yaani huko mpo pengine. Yaani Tizo kunichukulia mimi demu wangu Ashura.
Ha?
Ashura huwa kunichukulia mimi Tizo.
Tepweto, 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 tepweto.
Hivi wewe Tizo hujui Tizo ana nini au?
Ndiye.
Ah.
Sija.
Ukisikia melala o, melala o.
Tizo jeupe. Tizo jeupe.
Ah.
Tizo kalala dolo.
Ah, Tizo jeupe angati. Jogo. Ai ah.
Kwanza hajui.
Awiki.
Bwana hapo washikaji ndio mmenifungua akili.
Yeye hajui. Ngoja tukukumbushe vizuri.
Yaani hapo.
Na mbele uone.
Tizo kidume. Tizo nini? Ana maajabu bwana.
Bwana nishasikia sana kumbe yule mshikaji namna gani ovyo.
Sasa tumekufungua muda mwingine tutakufunga sisi. Na loki tunatia
Rafiki yangu yani
Nachukua nkangu nchangu na nke. Na Diamond asemeje alivyochukuliwa Zari? Bwana wewe sikiliza bwana, achana naye.
Ah.
Hiyo midude yako nishakwambia itakuzingua hiyo.
We una
Sina wapi mimi nalo.
bwana wewe.
Nalo.
Ungekuwa nao ungekuwa kama hivi.
Nikuonyeshe.
Ah.
Fatuma.
Be. Hey, karibu.
Asante mama.
Poa mzima?
Mzima.
Ambie.
Ah, mimi nimekuja ndo twende kule kwa Tizo tukachukue hela.
Kwa Tizo?
Ndio.
Kwa Tizo shoga yangu.
Kuna nini?
Shoga yangu Tizo sasa hivi kawa mchawi, tena anafuga majini.
Ushaanza kusikiza maneno ya watu tu.
Sio hivyo shoga yangu, mimi jana dada ndo ananiambia habari hizo.
Asa, hayo majini anafuga sasa hivi au tangu zamani alikuwa anafuga?
Yaani shoga yangu hayo majini. Kaanza kufuga tangia muda. Tangia kipindi kile sisi tunaenda. Kumbe mwenzetu ana majini ndani.
Oh.
Mimi shoga yangu kwa Tizo, hata siendi.
Ah, hata mimi siendi mwenzangu kama ndio hivyo.
Kama vipi twende ndani tukacheze karata.
Ah, twende.
Poa, karibu.
Mm.
Odi. Karibu shemeji.
Mambo.
Poa mzima?
Nakuona hapo unapakia pakia.
Pakia pakia mihogo.
Haya.
Naam. Acha mapipi yako bana shemeji bana. Wewe umetoka sasa hivi hapa nje unaingia ndani unaniita. Mbona unaona mimi nafanya kazi hapa?
Shemeji, ukiona mpaka mtu anaingia ndani jua ana shida yake ndani, sio nje. Kwa nini ulikuwa unaomba tu uje ndani?
Shida gani tena?
Ndio njoo huku ndani utajua na shida gani.
Ah, shemeji ushaanza hivyo.
Nakuomba njoo.
Ah.
Shemeji.
Hey.
Njoo.
Shemeji ushaanza mambo yako ujue hayo bwana.
Bwana nakuomba uje, njoo na shida kweli, nakuomba uje.
Sasa kwa nini kuniambia hapa nje?